Yaani ile pale Simba ni mbeleko ya chuma. Unaelewa vizuri? Mwamuzi pale fanya mistake, bwana Mdoe. Mimi napenda kuzungumza clear. Wewe ukidunda utajua mwenyewe. Ni mwamuzi afanye vitu vya ovyo afu tumwangalie, haiwezekani. Katika mechi ya Dodoma na Simba ilikuwa sio penalty ile. Sio penalty. Kama Young Africans isipobadilika, ubingwa msimu huu kama kuupata ni kwa mbinde. Kama wasipobadilika kufika hatua ya nusu finali, walisema nusu finali na kuendelea.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yetu baada ya game za Ligi Kuu Tanzania Bara kuchezwa siku ya jana, vilabu vyote vile ambavyo vilimaliza nafasi tatu za juu kuingia katika mechi siku ya jana, nikimaanisha upande wa Azam, Young Africans na Simba Sports Club. Tunaenda kuchambua michezo hiyo vile ambavyo ilivyokuwa katika dakika 90. Hapa tuko EFM Tanzania, Dar es Salaam, ushuani kabisa. Wenyewe kauli mbiu yao wanasema Mswahili kavaa suti. Niko na Ambokile, chuma cha Mjerumani. Nini ambacho amekiona katika michezo ya jana? Tunaanza moja kwa moja kwenye mchezo wa Simba Sports Club ambapo jana walicheza dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri Dodoma. Chuma cha Mjerumani, shwari kabisa.
Bwana, mimi nashukuru Mungu kwamba niko poa, kila kitu kiko sawa. Sijui kwenu bwana.
Sisi tuko vizuri kabisa, tumekuta katika majukumu yako ya kujenga taifa hapa.
Ya, ni kweli. Karibuni sana EFM, mziki mnene, mziki unaongea. Kwa ndiko ambako tunakoji mwaya mwaya hapa bwana. Kila kitu kiko sawa. Wala hapa hakuna shida, wala hakuna shida. Tunazidi kuchanja mbuga na kila kitu kiko murua kabisa.
Sawa sawa. Tuanze moja kwa moja kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Ambokile, nini umekiona katika mchezo ule wa jana, Simba dhidi ya Dodoma Jiji, kabla ya kuja kwenye mambo mengine?
Ya, ni kweli kabisa, ni mwendelezo wa improvement kubwa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi ya jana ambayo wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji. Naona kabisa kwamba katika yale ambayo kocha anahitaji, kocha Fadlu Davids, yanaanza kutimilika namna ambavyo anavyotaka timu iweze kucheza, na ndivyo ambavyo tumeshuhudia, licha ya kuwa bado kilio ambacho alikizungumza mapema kuhusiana na kukosa baadhi ya nafasi nyingi ndicho ambacho bado kinachoendelea. Naona kabisa kama benchi la ufundi litakuwa likimakinika zaidi katika kuweza kuondosha hili jambo, huenda pengine kukawa kuna matokeo chanya zaidi kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, ni mechi ambayo ilikuwa iko bora zaidi, hakuna timu ambayo ilikuwa inamsikiliza mwenzio kwa njoo kwanza. Ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana wazi kila timu inacheza, licha ya kuwa kwamba Dodoma Jiji waliingia kwa kuiheshimu sana Simba Sports Club katika mechi ambayo tumeishuhudia hapo jana. Na kuhusiana na namna ambavyo magoli yalivyopatikana, yes, kukosa nafasi, namna ambavyo nimetazama, bado kuna changamoto ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuweza kutumia nafasi, na hii ni mechi ya kwanza away. Kwa hiyo Simba amekwisha anza kuonja ladha ya mechi za away namna ambavyo zinavyokuwa. Kwa hiyo short niseme tu kwamba kuna kitu kinaonekana. Yes, pointi 3 wanasema alhamdulillah kwa hivi sasa, lakini bado mistake ya kukosa nafasi bado iko na yenyewe kwa Simba, inaendelea kuigharimu pale.
Tutegemee kuona maisha ya Simba atakuwa magumu katika viwanja vya mikoani.
Ni ngumu sana katika hilo. Sioni Simba ikiteseka away katika mechi za ugenini, kulingana na namna ambavyo timu ya Simba kwa hivi sasa ukiitazama ile dhana ya ubaya ubwela ninaiona imekwenda kwa mashabiki, imekwenda mpaka kwa wachezaji. Unaiona ni timu ambayo hata kama ikikosa nafasi, yani bado moto uko pale pale, gari ishawaka Simba Sports Club. Yani timu huoni kwamba sasa imepoteza nafasi au tuseme kwamba hakuna, haijapata goli, si ndio? Lakini unaona ni bado timu ambayo inaendelea kukutafuta. Kwa hiyo sioni Simba ikifeli katika mechi za away hata kidogo. Yes.
Mwendelezo wa performance vipi umeuonaje kwa Ateba, mshambuliaji mpya Simba Sports Club?
Ni moja kati ya kitu ambacho niliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba ni mshambuliaji mzuri wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anachomisi ni kitu kimoja kwamba timu ya Simba kwenye finishing yake ukiangalia namna ambavyo inavyocheza haichezi kwa kumzunguka Leonel Ateba. Ni mshambuliaji hatari, lakini hapati vitu sahihi kutoka kwa attacking midfielder wa Simba. Na moja kati ya kitu kingine ambacho tulikiona safari hii kipo ndani ya Simba ni uchoyo wa kupeana chance. Kila mmoja anataka aonekane yeye ndiye yeye. Hicho kitu Simba usipokiangalia huenda kikawagharimu. Tazama hata wakati anaingia, tazama hata kwenye mechi ya Azam, Tazama hata kwenye mechi ya jana, mbali na kukosa nafasi, lakini unaona kabisa kwamba namna ambavyo timu inavyojengwa kuna changamoto ya kuweza kutengeneza nafasi wa kumzunguka Leonel Ateba. Ni mshambuliaji mzuri, lakini je, anapata mipira gani ya nafasi sahihi? Changamoto ambayo naiona hiyo kwa, lakini bado haiondoi ubora wa Leonel Ateba. Atawapasua sana Leonel Ateba. Yes, Leonel Ateba namuona atawapasua sana hapa mjini. Ni atawapasua sana mjini naona, lakini kikubwa ni kwamba technical bench la Simba watengeneze mazingira kwamba mshambuliaji wetu wa mwisho ni nani. Kama ni Leonel Ateba akizungukwa yule Shehe Leonel Ateba na balaa, akizungukwa, akifikiwa, umeona kana nafasi ambazo hazikosa Young Africans zile zipate mtu kama Leonel Ateba. Lakini hakuna haja ya kuviona vilabu vya saizi ya kati kama havina maana. Hapana. Moja kati ya ligi ngumu inawezekana msimu huu ni hii, kwa sababu timu zote zimejua Simba ina ubora gani, Yanga ina ubora gani. Kwa aheri wapunguze idadi ya magoli, usiwafunge goli nyingi kama msimu uliopita. Ndicho kinachotesa Young Africans. Wengi wanatoka wanakwenda uwanjani na matokeo mfukoni, linachokwenda kutokea ni tofauti, wanaanza kusoja uwanjani, huyu kocha huyu kimekwenda kimerudi. Timu zimejipanga, zimeshajua changamoto ni nini. Ni aheri tukafungwa goli moja, lakini tuende na discipline ya kucheza na opponent wetu ambaye ni mkubwa kuliko sisi. Ndicho ambacho kinachoonekana ndani ya ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo hata kwa hii Simba, namna ninachoona ni tofauti kwa Simba ni kwamba ni timu ambayo inacheza muda wote na spidi, muda wote na kutafutia makosa. Hiyo timu iogope, muda wote na kutafutia makosa. Ukijichanganya unalo, utakuja kuona spidi ambayo aliifanya hadi kwenda kutokea tukio la penalty. Maana yake ni spidi. Tazama namna ambavyo Simba ilivyokuwa inaandaa shambulizi kwenda katika zoni ya Dodoma, ndicho ambacho kimetokea. Yes.
Vipi tuzungumzie mchezo pale ambapo wadau wengi wa soka tunapita katika vijiwe, katika mitandao ya kijamii, kitu anachoongea kuhusu penalty jana ambayo imetokea. Penalty upande wa Simba Sports Club ambao wameipata na wakaweza kupiga goli zuri kabisa la Jean Charles Ahoua. Kwako wewe ulipotazama mpira, ilikuwa ni clear penalty au iko vipi?
Ukifuatilia maelezo ya Rais wa Shirikisho Tanzania TFF Wallace Karia kwamba tusilaumu waamuzi, anaweza kaa yuko sawa, lakini na sisi kama wafuatiliaji wa mpira, lakini wako mashabiki ambao hawapendi vitu vya hovyo kutoka kwa waamuzi. Yaani haiwezekani mwamuzi afanye vitu vya hovyo afu tumwangalie, haiwezekani. Katika mechi ya Dodoma na Simba ilikuwa sio penalty ile. Sio penalty. Yaani mwamuzi ilikuwa ni mbeleko kwa Simba Sports Club. Lakini haikumaanisha kwamba Simba ilicheza chini ya kiwango. Tunataka magoli ambayo hayana mbambamba. Unaelewa vizuri? Yaani ile pale Simba ni mbeleko ya chuma. Unaelewa vizuri? Mwamuzi pale fanya mistake, bwana Mdoe. Mimi napenda kuzungumza clear. Wewe ukidunda utajua mwenyewe. Unaelewa vizuri? Yaani ninapata wasiwasi hizi training za waamuzi, namna ambavyo wanazozipata hizi kopa test zao zinanipa mashaka kidogo. Je, wanakariri au wanaelewa? Haiwezekani matukio kama yale kila siku shaka. Matukio kama yale kila siku. Waamuzi wanavurunda fursa tuseme, alafu inakuwaje? Kwa mpira wetu uharibiwe? Haiwezekani. Ligi yetu ni ya sita barani Afrika. Tupate vitu vyenye sifa ya sita barani Afrika. Mimi naona kabisa hata kocha Mecky Maxime licha ya kuwa alikuwa sio sehemu sahihi kuzungumza yale, si ndio? Kupitia wenye haki ya matangazo, si ndio? Lakini kiuhalisia naye alikuwa na tempa ya kuzungumza, maamuzi alifanya fyongo. Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mkigusana hivi kosa. Haiwezekani. Mpira kukabana sio ni kuombe bwana sasa hizi salama kwema. Haiwezekani. Mpira ni kazi, lazima utumie nguvu. Unaelewa vizuri? Pale ilikuwa sio penalty ile. Sio penalty na mwamuzi pale kavurunda. Kavurunda mwamuzi Mdoe. Yes, ilikuwa sio penalty.
Kwa jana bila ile penalty Simba jana alikuwa anapata sare ya pointi 1.
Kwa muono wangu mimi. Inawezekana ingekuwa hivyo kwa sababu ni goli moja ambalo limepatikana. Lakini kifupi ni kwamba mwamuzi katika mechi ya jana ile ilikuwa sio penalty. Ilikuwa sio penalty. Yaani kiuhalisia chuma cha Mjerumani ambao kile unasema ilikuwa sio penalty, lakini haimaanishi kwamba Simba ilicheza chini ya kiwango. Hapana. Imecheza kwa ubora kabisa. Kwani Simba jana imekosa nafasi ngapi? Si nafasi nyingi tu imekosa. Si ndio? Maana kama ingekuwa na umakini pengine ingepata goli zaidi ya lile la penalty. Lakini nadhani tusifike huko kwanza kukataa kukosoana. Haiwezekani. Mimi mwenyewe sinaona naongea kupitia online hizi. Matusi mangapi nayapata? Ningekuwa mtu kama kweli ambaye najibu kila matusi au Na mimi na panic ingekuwaje? Ningekuwepo leo hapa? Hapana. Waamuzi wakizingua lazima waambiwe. Kama makocha, wachezaji watakiwa kuwazungumzia waamuzi, sitawasema na kuthibitisha, tutawasema. Na VAR zinakuja. Ngo tuone.
Chumba cha Mjerumani sasa watu watataka pale wafafanulie kwa nini haikuwa penalty wakati Mohamed Hussein aliguswa, alifuatwa kwenye miguu.
Contact kawaida, dhamira sawa ya Salim Hoza ilikuwa sio kufanya faulo ile pale. Na ukiangalia ule mpira kama kweli ungebaki pale. Salim Hoza alienda kuclear ule mpira, Mohamed Hussein ameenda kumlalia. Unalipata vizuri? Yaani Mohamed Hussein alikwenda kumdanganya mwamuzi. Unaelewa vizuri? Ndio maana ule mpira ukawa ameenda kuclear, umeenda lengo iwe nini, iwe kona. Lakini haikuwa penalty.
Kwa ulikuwa mpira wa kona.
Ile ilikuwa ni janja. Yaani mwamuzi, amini Mohamed Hussein alitengeneza mazingira ya kumwandaa mwamuzi. Hiyo ipo na maeneo mengine anakupa kadi ya njano kwa sababu umemdanganya mwamuzi. Si ndio? Sasa amepiga mpira, Mohamed Hussein amekuja kumlalia tu pale. Yaani kamtengeneza mazingira mwamuzi kwa mbele ni clear penalty. Hapana, sio clear penalty. Kwa mtu wa mpira kweli, ile sio penalty. Lakini haimaanishi kwamba Simba icheza chini ya kiwango. Hapana. Ile ilikuwa sio penalty. Yes.
Bwana, tuje kwenye mechi ya pili, Young Africans dhidi ya ambao ungu iliyopita msimu uliokwisha Yanga alimchabanga KMC goli 5. KMC anazipunguza msimu huu mpaka kufikia goli 1. Mara ya mwisho tunafanya interview Ambokile, ulitoa tahadhari kwa KMC. Sasa amekuthibitishia kile ambacho ulikuwa umezungumza na mimi, na ndio maana leo nikakutafuta mapema. Nini umekiona?
Yeah, kwanza siipongeze KMC mimi kwa kufunga goli moja. Itakuwa ni mtu wa ajabu sana, ni mpumbavu kupitiliza.
Hauipongezi wale.
Siipongeze KMC. Light kama ingeshinda. Ndio maana nikasema nataka inithibitishie either ikashinde. Haya, imefungwa iko nafasi ya ngapi? Ndio yale unakuja kumpongeza kocha ambaye ameinusuru timu kushuka ligi kuu. Huyu ndio kocha wa msimu. Maana yake kamati nzima inabidi itathmini. Unaona unachosema? Lakini kwenye quality na class ya Young Africans, Young Africa inaanza kunipa mashaka sasa.
Yanga inakupa mashaka
Inaanza kunipa mashaka chuma cha Mjerumani, kwa maana ya kwamba kama mambo yakienda namna hii, kwa namna ninavyotazama ni kama ubaya ubwela umeanza kuwaumiza mpaka kambini ya Vic Town.
au kurujuani.
Yeah, ukurujuani yeye. Lakini hapa naona kabisa hii spidi ya Simba hii ya ubaya ubwela naona kabisa inaanza kuiangamiza Young Africans, kwa sababu imekuwa ni timu ambayo haibadiliki namna inavyocheza kama vest. Unaelewa vizuri? Yaani ni timu ambayo ni umeona vest ukifanya unapiga na upepo tuko vile vile. Unaelewa vizuri? Kwa maana yake nini? Kuna changamoto ndani ya kikosi Young Africans. Na Nabi kwa maelezo yake ni kweli kocha kweli anayozungumza, lakini haya nayoona mimi sitaki kuamini mwana Yanga kwa ubora wa kikosi chao walichokuwa nacho. Atavumilia hivi goli moja bila hivi, goli moja bila hivi, goli moja bila hivi. Unalipata ninachosema? Kwa nini? Ndani yake kuna changamoto. Hii timu ilikuwa inatengeneza nafasi sana, inashindwa kutumia nafasi sana. Safari hii Yanga Afrika ukitazama kwenye mechi ya KMC, nafasi kutengeneza ni changamoto. Achana mashuti ya kubutua, zile sio nafasi. Yaani kama mtu kama kupiga tu golini, maana yake timu imebanwa. Maana yake nini? Makocha tuanze kuwapa pongezi kwamba wanavisoma vilabu vikubwa Simba na Yanga. Approach yao nayo kwenda nayo kwenye game husika, wanajua twende nayo ya aina gani. Na sio kwa bahati mbaya. Tazama mechi ya Dodoma, watu hawakuamini kile ambacho kimetokea, si ndio? Lakini hata katika mechi ya KMC ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba hii timu ikichukua chini mkoba hii, si ndio? Lakini kocha Mwali ninampongeza kwa maana ya kwamba kwenda kupunguza idadi ya magoli, lakini kufungwa bado timu mbovu. Unaelewa ninachosema? Kwa sababu ingeshinda KMC maana yake ingesogea kwenye hatua moja kwenye msimamo, lakini imefungwa, negative iko pale pale. Unalipata ninachosema? Kwa hiyo nini maana yake? Kwamba kwenye kikosi Young Africans kuna nipa mashaka, timu inacheza staili moja, ile spirit ya wanayanga ambao unaijua kwamba timu inakutafuta muda wowote, siioni safari hii. Kuna kitu, na asipoangalia kocha Miguel Gamondi kama mambo yakienda namna hii, sasa hivi watu wanasema pointi 3, alhamdulillah, ndio tulikofika.
Pointi tatu muhimu.
Pointi 3 muhimu ndio Yanga ilikofikia. Yaani timu imeshinda, majina yametoka, mganga kafa. Ndio kinachoonekana Young Africans. Sasa kama itaendelea hivi, na safari hii imethibitika wazi kwamba Yanga inapokutana timu ambayo iko compact, inacheza low block, si ndio? Inashindwa kutengeneza nafasi zaidi ya kupiga mashuti ambayo kuliona goli inakuwa ni kazi, maana yake ni msiba. Ninaiona Oktoba 19 ngumu sana hii.
Kama Young Africans isipobadilika, ninaiona Oktoba 19 kwa Young Africans ni ngumu kama isipobadilika.
Chuma cha Mjerumani.
Hii Simba
Ndio.
hii kwa namna ninavyoona tarehe 19 na pacing yao waliokuwa nayo. Kumbuka unajua Simba ni wachezaji vijana, unajua hawachoki wale. Ndio maana utakuja kuona hata kocha Fadlu Davids amezungumza juu jana kwamba napenda namna ambavyo timu yangu inavyocheza muda mwingi ina pace. Sasa ninapokutana na watu ambao wanasubiri wao waachie mianya, Simba watu wa kuachia mianya. Kwa sababu hata Simba kufunga goli moja ni improvement kwamba yes, kuna kitu kinaweza kuonekana. Sasa kwa huu mwenendo unanipa mashaka. Kama isipobadilika Miguel Gamondi huenda akaondoka mapema.
Umeanza kuona chuma cha Mjerumani Gamondi akisepa.
Kwa sababu kwa namna ambavyo timu inavyocheza, yes, kama inafikia hatua, unajua Yanga ukiiona hivi kwenye makaratasi ni timu ambayo imefanya usajili bora kuliko timu yoyote Tanzania. Lakini kwa kile kinachokwenda kuonekana katika mechi ya Kenya Gold, katika mechi ya KMC mpaka dakika hii, ondoa ambao ulishinda goli ngapi? Goli 2 na Kagera Sugar, licha kuwa alikosa nafasi nyingi sana, lakini unaona katika mechi hizi mbili kuna kitu kinaanza kuonekana. Jana ilikuwa kama mazoezi. Yaani mechi ya Yanga na KMC kama mazoezi, hakuna mshamsha yoyote. Anakuletea nani mshamsha wewe uchezi vizuri.
Wadau wa Yanga wameridhika na timu yao, wanasema ratiba ndio kitu ambacho kimebana, wachezaji wamechoka.
Sasa ngoja niseme wadau wa Yanga hao ni waongo. Hakuna mwana Yanga ambaye ameridhika na timu yao inapocheza. Ni uongo. Zaidi ya kujipa faraja tu kwamba oh, mtu tunamsubiri mtu kwenye mtego, ni uongo. Hakuna timu ambayo inakuchekea safari hii. Lazima wapambane, vinginevyo. Na uona ushindani wa kuusaka ubingwa msimu huu ni mgumu sana endapo Yanga isipobadilika. Lakini kilio changu kiko pale pale. Young Africans nishawahi kusema katika vitu ambavyo pengine kocha Miguel Gamondi anatamani pengine angekuwa navyo ni kuwa na mshambuliaji kama Lionel Ateba ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa sasa hivi ninavyoona, ukitazama wake na Dube huyu, Dube amekuja tu kwa sababu amecheza Tanzania Azam FC kuja Young Africans, lakini ni mchezaji ambaye sio daraja la Yanga. Yes, yani Dube ni mchezaji wa kawaida sana, ninakuthibitishia. At least pengine Baleke huyu labda kwa sababu ana makosa yake, lakini walau kidogo unajua kabisa kuna mtu huko mbele anatisha, lakini sio Dube. Wewe Baraka Mpenja ashakwambia sura kama dada yake, ukimwangalia si sasa kuna kazi hapo. Si umesikia muuaji wa kutabasamu, sura yake haimaanishi kama anaua. Maana yake nini? Kuna kitu hapo. Kwa haya nayoyaona Dube huyu labda kama atakuja kubadilika hapo baadaye, lakini kwa hali ninayoiona bado hajanifanya jambo kile niweze kuamini kwamba Young Africans ina mshambuliaji halisi.
Kwa Yanga inataka mshambuliaji kama Ateba au yule mshambuliaji jana alowatembelea pale Chamazi.
Yes, na hata mwenyewe alikuwa anaona Fiston Kalala Mayele hawezi akayasema yote, lakini kwa mimi ninachokiona sijaona type ya Mayele pale Young Africa.
Kwa jana alikuwa anacheka.
Sijaona kabisa. Yes, madogo anademka demka, lakini hamna kitu anachokifanya humu ndani. Kiuhalisia iko hivyo. Hivyo unamfanyisha nani na Mayele pale? Huyo Dube, yani Dube amfanyisha na Mayele. Huyo Dube tangu amekuja nchi hajawahi kufikisha goli 16. Nchi Azam anakosa nini pale? Hajawahi kufikisha goli 16, lakini Mwamba Faisal amekuja kumzidi. Maana yake nini? Ni mshambuliaji wa kawaida. Kama amezidiwa na Faisal ambaye sio striker asilia, ni kiungo mshambuliaji, maana yake nini? Ni pigo hilo. Maana yake ni pigo. Baleke kwa kile ambacho nimekiona, yes, anaonekana kitu kwa muda mchache ambao ameingia. Naona ni muda sasa mwafaka wa kocha Miguel Gamondi kumwamini. Kumwamini nani? Baleke aweze kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Lakini akaanza kusema haya mambo yake kwamba oh, I switch, sijui I switch, sijui I switch, Baleke I switch. Timu inapata ushindi mwembamba hivi. Mimi nakuthibitisha tabia za mashabiki wa Simba na wa Yanga zinafanana. Zinafanana. Ngoja apate sare tena. Itokeza puu sasa hivi zimeenda 1-0. Imeenda sare. 1-1. Tumekwenda suluhu. Bila bila. Ah we. Lazima tuta kumpigia vingola. Kocha mbona tukuelewi? Sasa hivi tushaanza kusema alhamdulillah pointi 3. Ngoja itokee la kutokea. Asipobadilika Miguel Gamondi, hii bongo tunaijua wenyewe. Yanga sio kupata goli moja kwa KMC. Hata kama KMC waliwaheshimu vipi? Maana timu ndani kuna shida. Timu haina morali. Timu haina spirit. Yaani uone Yanga inakufanyia passing juu. Hakuna. Maana yake nini?
Sawa.
Kuna kitu hapo. Tutakuja kuiona hivi soon.
Chuma cha Mjerumani tumalizie kwa ile labda kwa performance unavyoiona Young Africans pia inaweza ikakupa mashaka kwenye michuano ya kimataifa kule CAF.
Yes, inanipa mashaka makubwa. Inanipa mashaka makubwa na sio kila mpinzani atakutana naye kama CBE. Na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Maana lazima Young Africans ichange gear. Ikiendelea mwenendo huu, inaona kama mashindano magumu sana kwa Young Africans kama isipobadilika.
Kufika hatua wanaitaka robo finali.
Robo finali pia ni ngumu kwa sababu hata washindani ambao anakwenda kukutana nao ni wagumu pia. Kwa maana yake nini? Kuna kila sababu ya kuweza kubadilisha mpango kazi. Vinginevyo hatua makundi ndio karudi kama wasipobadilika. Eleweni neno kama wasipobadilika. Kiswahili ni lugha yetu lakini inatushinda. Kama Young Africans isipobadilika, ubingwa msimu huu kama kuupata ni kwa mbinde. Kama wasipobadilika kufika hatua ya nusu finali, walisema nusu finali na kuendelea, inaweza kaa ni ngumu. Vinginevyo wabadilike. Yes.
Mimi nikushukuru sana Chuma cha Mjerumani Ambokile.
Shukran sana.